Kiungo wa kimataifa wa klabu ya Simba Hruna Hakizimana Niyonzima imeelezwa kuwa ameuangukia rasmi uongozi wa klabu hiyo kwa kuandika barua na kuomba msamaha, na wakati wowote kuanzia sasa anatarajiwa kujiunga na timu hiyo baada ya kumaliza michuano ile ya AFCON ambapo mchezaji huyo yuko Rwanda kwa ajili ya michuano ya AFCON kwa sababu aliitwa na timu yake ya taifa ya Rwanda. Hruna Hakizimana Niyonzima alishindwa kujiunga na kikosi cha Simba kwenye kambi nchini Uturuki katika maandalizi ya msimu wa ligi kuu kutokana na tofauti aliyokuwa nayo na uongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Hruna Niyonzima ambaye alishindwa kucheza michuano ya ligi kuu Tanzania bara vizuri baada ya kupata majeraha ya muda mrefu, baada ya matibabu aliweza kucheza vizuri kabisa michuano ya Super Cup SportPesa kule nchini Kenya. Kiungo huyo ambaye alijiunga kutoka klabu ya Yanga katika msimu wa 2017-2018 alishindwa kupata nafasi kubwa ya kucheza kutokana na majeruhi hayo ambayo aliweza kuyapata, lakini baadaye akaonyesha kiwango kizuri kabisa katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Habari za uhakika ni kuwa tayari Niyonzima amekwisha kumalizana na ameandika barua ya kuomba msamaha ndani ya klabu ya Simba ili aweze kusamehewa, na swala lake limepelekwa katika kamati ya maadili ya Simba ili liweze kujadiliwa na mchezaji huyo aweze kurejea kundini rasmi. Hivyo baada ya michuano ile ya AFCON ambapo Hruna Niyonzima ametoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda pamoja na Meddie Kagere ambaye ni mchezaji wa timu ya Simba huko nchini Rwanda. Baada ya michuano hiyo basi anatarajiwa kurudi ndani ya klabu ya Simba na kuendelea kukipiga kama kawaida kama sehemu ya mkataba wake inavyomtaka kufanya kazi hiyo. Ikumbuke tu kuwa Hruna Niyonzima bado ana mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba. Basi tunatakia kila la heri Hruna Hakizimana Niyonzima na timu yake hiyo ya Simba ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kuendelea kucheza mpira kama kawaida, kwa sababu mpira ndio kazi yake. Basi kwa habari za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.